Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Leo tunasoma sura ya 63, Suratul Munafiqun. Ni sura ya Madina na aya 11. Suratul Munafiqun madaniya. Suratul Munafiqun ni sura ya Madina. Sha'nuha sha'nu sairi suwari almadaniya, maudhui yake ni sawa na maudhui ya zile sura za kawaida zilizoteremka Madina. Allati tualiju tashri'ati wal ahkam, sura za Madina zilikuwa zinafunza masala ya sheria na hukumu, ambayo hukumu ni utekelezwaji wa zile sharia. Sharia huwa ni maagizo Allah katuwekea, lakini hukumu ni kwamba hiyo sharia nyinyi mnaitekelezaje. Ndio sura za Madina zilivyokuja. Watahadathat anil islami min zawiyatihi al-amaliya, sura za Madina zilikuwa zinauzungumzia Uislamu kwa upana wake kwenye ile angle ya utekelezaji. Uislamu hauishii kupewa maagizo kwa maandiko tu, yanatakiwa yatiwe kwenye utekelezaji. Ile taswira ya Uislamu kwenye jamii ya Kiislamu ionekane kivitendo kwenye jamii. Wa hiya alqadaya tashri'iyya, haya ni masala ya kisheria. Mnaletewa sharia na katika maisha yenu mnatakiwa muonekanwe mnaishi kwa kuifanyia kazi. Walmihwaru alladhi taduru alayhi suratu alkarima, kiini hasa ambacho sura hii tukufu kinazungumzia, huwa alhadithu biishabin anin nifaqi walmunafiqin. Mada kubwa ya sura hii ni kuzungumzia habari ya unafiki na wanafiki. Unafiki ni tabia na wanafiki ni watu waliobeba hiyo tabia. Hata sumiyat suratu bihadhihi lismi alfadhih, hata sura yenyewe hii imeitwa kwa jina hilo baya linalofedhehesha, inaitwa Suratul Munafiqun. Alkashifu liastari nifaqi, jina hili linakashifu, linaweka wazi, linafichua au linafungua pazia la unafiki. Ule unafiki unawekwa wazi, kama ulikuwa umefichwa unawekwa wazi kwenye sura hii. Imeitwa Suratul Munafiqun. Tanawalat Suratul Karima fil badai akhlaqal munafiqin, sura hii mwanzo wake imezungumzia tabia za hao wanafiki, wa sifatihim dhammiya, na ile sifa yao ambayo inayowaumbua, sifa mbaya, allati, sifa ambayo min adhhariha alkadhibu, sifa kubwa zaidi ya wazi ya wanafiki ni uongo. Wakisema hawasemi kitu kilichonyooka. Wa mukhalafati dhahiri lilbatin, sifa yao ya pili, mambo yao vile unavyoyaona nje tofauti na ndani yalivyo. Nje yake mnafiki ni tofauti na ndani yake. Nje utamuona mzuri tu, mwema, ana elimu, fasaha wa kusema, tabasamu yake kubwa lakini ndani yote mambo yako kinyume nyume. Hii ndo kilichozungumzwa humu.
Fa innahum yaquluna bialsinatihim ma la ta'taqiduhu qulubuhum, wanafiki mara zote yale wanayoyasema kwenye ndimi zao sio wanayoyaitakidi nyoyoni. Kwa hiyo hata akatoa lecture ikakuvutia, moyoni mwake hamaanishi hicho alichosema kikakuvutia. Thumma taamuruhum ala rasuli sallallahu alayhi wasallam. Jengine lililozungumzwa humu la wanafiki ni zile njama za chini kwa chini walizokuwa wanampangia Mtume sallallahu alayhi wasallam za kumdhuru yeye binafsi au kudhibiti ile dawa yake anayolingania isifanye kazi. Machoni wanaonekanwa ni watu wa karibu, wanampenda Mtume, lakini siri za nyoyo zao ni kwamba ni adui yao mkubwa na wanamchukia sana, na kile anachokifanyia kazi wao wanachangia kwa kiasi kikubwa kukiviza kisifanikiwe. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limezungumzwa kwenye sura hii, taamuruhum ala rasuli sallallahu alayhi wasallam wa ala almu'minin. Hawa watu kwenye jamii huwa wanafanya njama za chini kwa chini kumfanyia mtume na kuwafanyia wale waliomkubali mtume wa Islamu. Waqad fadhahatuhum suratu, na sura hii imewafedhehesha wanafiki. Wakashafat an mukhazihim wa ijramihim, alafu ikayaweka wazi yale mambo yao ya fedheha na makosa wanayoyafanya. Kwenye sura hii yamewekwa wazi kabisa. Fahum bitadhahurihim bilislami, kwa hiyo watu hawa kwa kule kuweka dhahiri Uislamu, kujidhihirisha mbele ya watu kuwa wao ni Waislamu na watu wakawaamini kuwa wao ni Waislamu, yasudduna nnasa an dini llahi, wanafanikiwa kuwazuilia watu kwenye dini ya Allah. Wayanaluna min da'wati lislami ma la yanaluhu alkafiru almu'linu likufrihi, mafanikio wanayoyapata wanafiki katika kuudhibiti Uislamu yanakuwa ya kiasi kikubwa zaidi kuliko mafanikio wanayoyapata makafiri waliotangaza wazi ukafiri wao. Mnafiki ni kafiri, lakini kajificha ndani ya jina la Uislamu. Anakuambia mimi ni Muislamu mwenzio, hiyo pepo na mie naitaka vile vile, na mie namuogopa Mungu hivyo hivyo. Halafu kasoma fasaha wa kusema. Kwa hiyo ana mbinu zinazofanya kazi, taathira yake ni kubwa za kuzuia Uislamu usende mbele, kuliko kama nafasi hii angekaa akaitumia yule kafiri aliyejitangaza, mie kafiri sikubaliani na dini yenu. Mnafiki anaweza akazuia jambo muhimu lisifanyike, kafiri hawezi kufanya hivyo. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kana khataruhum a'zam, hatari ya wanafiki kwenye jamii ya Waislamu ni kubwa mno. Wa dararuhum akbar wa ajsam, na madhara ya wanafiki ni makubwa, alafu athari yake ni mbaya. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Allah amesema kwenye sura ya 4, hakika ya wanafiki watawekwa kwenye daraja ya chini kabisa ya moto, kule kwenye mwanzo hasa wa moto, kukali kwao, na hatopatikana wa kuwanusuru. Kama tahadathat suratul karima, kama ambavyo pia inasimulia sura hii tukufu, an maqalatihim shania fi haqqi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Sura hii tukufu inatusimulia maneno yao mabaya walioyasema wanafiki kuhusiana na haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa i'tiqadihim, na pia imezungumza sura hii ile itikadi yao wanafiki, bi anna da'watuhu, kwamba ile dawa ya Mtume, kile anachokilingania Mtume, satadhmahalu, watatalasha. Wanafiki walikuwa wanasema hichi anachokifanya huyu anayeitwa Mtume ni povu la soda tu, nguvu yake ya mwanzo, Hafiki mbali na hili jambo lake halifanikiwi, litayayuka na litapotea kabisa. Walikuwa wanachokipanga wao, lengo lake ni hilo, anajifanya mtume wa Mungu, lakini hafanikiwi kwenye malengo anayokusudia. Walikuwa wana njama za kumwangusha. Wa annahum, pia jengine lililomo kwenye sura hii kwamba hawa wanafiki baada audatihim min ghazwati Bani al-Mustaliq, watakaporudi kwenye vita vya Banu al-Mustaliq, sayatruduna ar-rasula walmu'minina min al-madinati al-munawwara, watamfukuza mtume na wale waumini waliomfuata na kumuunga mkono, wawatoe kwenye mji wao wa Madina. Yani Madina ni yao. Huyu mtume yeye ni mvamizi, kaja tu pale, sio kwao. Kwa hiyo walikuwa wana azma ya kumfukuzilia mbali atoke yeye na watu wake waliomfuata pale katika mji wao wa Madina. Ila ghairi ma hunalika min aqwali shania, yakasemwa mengi katika sura hii yasiyokuwa hayo, katika maneno mabaya sana waliokuwa wakayasema wanapokuwa faragha dhidi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa khutimat suratul karima, na mwishowe imemaliziwa sura hii tukufu bitahdhiri almu'minin, kwa kuwatahadharisha waumini min an yanshaghilu bizinati dunya. Sura imewatahadharisha waumini, inshallah na sisi tuweni miongoni mwa waumini. Imetutahadharisha mtu kutumia wakati wake kujishughulisha na dunia peke yake, walahwiha, akajishughulisha na pumbao za dunia, wa mataiha, na starehe zake, an taati llahi, akaachana kabisa na taa ya Allah. Fanya ya dunia yako kwa kiasi ambacho unapata radhi ya Allah, upate vyote viwili, dunia yako na akhira yako. Lakini kushika upande mmoja tu wa dunia, mapambo yake, starehe zake, dini ukaiachilia mbali, hili wameonywa waumini, ni jambo lenye gharama. Hadharatil mu'minin, imewatahadharisha waumini min an yanshaghilu bizinati dunya wa lahwiha wa mataiha, wasijishughulishe peke yake totally kwenye mapambo ya dunia, pumbao lake na starehe zake, an taati llahi wa ibadatihi, wakaachana na kumtii Allah kwenye maagizo yake na ibada zake. Sha'nul munafiqin, kufanya hivyo ndivyo maisha ya wanafiki walivyo. Wanafiki lengo lao kuu ni starehe ya dunia peke yake. Kwa hiyo wao hawana uzito wala umuhimu kwenye masala ya ibada au mambo ya kumtii Allah kwenye maagizo yake. Wabayanat, na pia sura hii imebainisha anna dhalika tariqa alkhusrani, mtu anayeishi hivyo anapita kwenye njia ya hasara. Kuwekeza upande wa dunia tu, dini hana habari nayo, hii ni njia ya hasara. Wa amarat, na pia sura imeamrisha bil infaqi fi sabilillahi ibtighaa mardatillah, watu wajitahidi kuchuma kwenye machumo yao ya halali, na kile wanachokipata wajitahidi kukitumia kwa ajili ya kuwekeza kwenye dini ya Allah kwa kutaka radhi ya Allah. Watoe zaka, watoe sadaka, wagharamie mambo ya kheri kwa maendeleo ya dini, ili Allah atakapowalipa wawe wamepata malipo yenye kuwaweka mahala pazuri kwenye maisha yajayo. Wameamrishwa na sura hii watu wafanye hivyo, watumie wanachovuna au wanachomiliki kwenye dini ya Allah, kabla an yafuta alawani, kabla muda wa kufanya hivyo haujapita. Maana ufanye hayo ukiwa hai hapa duniani, usisubiri mpaka muda umeisha, roho inachukuliwa ndo ukakumbuka, nigaiye muda kidogo nitoe sadaka. Muda utakuwa ushapita. Wameamrishwa wafanye hayo mambo ya kutumia mali zao kwenye njia za kheri, kabla an yafuta alawani, kabla muda haujapita. Bintihai alajali, muda wa kutoa sadaka unapita kwa mtu kufikwa na ajali yake. Bwana wewe au bibi wewe, siku ya kuishi duniani zimeisha, leo unaondoka. Sasa hapo muda wa kufanya kheri zote utakuwa umeisha.
Fayatahasaru al-insan, muda ukiisha mtu hajafanya yale mambo ya kheri, mwanadamu huwa anasikitika sana pale. Wayandim, na anajuta. Haithu la tanfa'u alhasaratu wanadam, wakati ule anajuta na anajisikitikia, lakini masikitiko na majuto yake yanakuwa hayana manufaa tena. Kwa ufupi, sura yetu hii yenye aya 11 imezungumza katika anga hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha jaaka almunafiquna qalu, wanafiki wanapokujia huwa wanasema. Hii ni taarifa Allah anamwambia mtume wake. Lakini kabla ya kusema tafsiri, tunapaswa kujua kitu kimoja. Unafiki ni tabia ya mtu kujipamba kwa sifa nzuri, lakini moyoni mwake akawa ni mbaya, yuko tofauti na zile sifa za dhahiri alizojipambia. Mnafiki nje yake hutengeneza muonekano mwema, akajifanya ni Muislamu. Pakiadhiniwa yupo msikitini, pakihamasishwa kutoa anatoa, anafanya mambo ya kheri yanayoonekana, lakini haya huwa anayafanya kwa malengo ya dunia yake, si kwa kutaka radhi ya Mungu wala si kwa kutaka thawabu. Ndo mnafiki. Na mara nyingi huwa ni adui, hudhihirisha mapenzi, lakini moyoni mwake ana chuki kubwa. Tabia hii ilianza Madina. Maka hakukuwa na unafiki. Maka kulikuwa kuna imani na kufuru. Aliyesilimu Maka alikuwa mwanamume kweli kweli, manake anajua nikikubali dini hii yatanifika ya kunifika. Sasa mtu hufanya maamuzi magumu na akawa na ujasiri na uvumilivu wa kutosha kustahamili maudhi. Na yule anayesema sikubaliani na dini yenu, Maka alikuwa haoni haya kutangaza msimamo wake wazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna makafiri, washirikina wale, kulikuwa na waumini. Lakini Madina hali ilikuja kulazimisha uwepo unafiki, kwa sababu Madina Uislamu ulikubalika na wengi wenye nguvu, viongozi wa makabila yale na wafuasi wao walio wengi walikubali haki, wakamtambua Mtume na walimpenda na wakamlinda. Lakini walikuwemo wachache ambao hawakuridhika naye huyu Mtume, ila wangelitangaza wazi wazi kwamba hawamtaki, maisha yao, mali zao, heshima zao zingekuwa hatarini. Ndo wakaamua kupita njia hiyo, wajistiri, wajifiche chini ya guo la kwamba tumemkubali. Manake ana wafuasi wenye nguvu, ukifanya ukorofi kidogo itakugharimu. Kwa hiyo watu wakaficha ule ukafiri wao na chuki yao dhidi yake, wakabidi wamchekee tu, wakenue meno, japokuwa wanamchukia na wanamlani. Madina ndo ulianza unafiki. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu na wana viongozi wao, wana nguvu kidogo ya kimali, walikuwa na wataalamu kwa fani zao, wakawa wametengeneza kundi la upinzani wa ndani kwa ndani. Na uadui wa ndani siku zote unakuwa ni mbaya sana kuliko uadui wa dhahiri wa mtu unayemjua huyu adui yangu. Adui ambaye kajificha ndani yako anakuwa madhara yake makubwa. Kwa hiyo Mtume alitoka na wale wanaoitwa masahaba wake kwenda katika vita kama vilivyotajwa hapo juu vya Bani al-Mustaliq. Ndani ya jeshi huwa wanakuwemo hawa watu ambao Mtume hawampendi, lakini wanakuwa ni askari wake. Wenyewe wakikutana faragha, wanaotambuana, kuna mengi huwa wanazungumza, lakini ndo jambo la kijamii linakuwa na athari zake. Mnaweza mkajikusanya mkajiona tuko wenyewe tu, kumbe kuna mwingine Hayuko pamoja na nyinyi, hapendi mnayoyadhamiria, anachukia mnayoyapanga. Siri zinakuwa zinavuja. Lakini hata kama hakuna mtu miongoni mwao alovujisha siri, aya kama hivi ndo zilikuwa zinashuka, anajulishwa Mtume, una habari jamaa zako wamepanga 1 2 3 4 5, kuwa makini. Kwa hiyo kwenye safari hiyo ya vita ya Banu Mustaliq, wanafiki walisema maneno magumu sana ya kuudhi kweli kweli, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akapewa taarifa. Kuna taarifa kapewa kama wahi, kama zilivyokuja aya, lakini pia zilikuwa proved na watu ambao walikuja kuthibitisha, mimi nimemsikia fulani kasema hivi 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 hivi, mimi nimemsikia fulani kakaa na fulani wakapanga hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo Qur'ani imeshuka, halafu na ushahidi wa kilichosemwa na Qur'ani ulikuwa unapata wathibitishaji. Sababu nuzuli, sababu ya kuteremka aya hizi, ruya imesimuliwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ghaza Bani al-Mustaliq, alipambana kivita na kabila moja ya Waarabu wanaitwa Banul Mustaliq. Haya makabila maadui yalikuwa hutumiwa na Makureshi wafanye hujuma, manake walikuwa wanamchimba Mtume juu chini chini juu, wamuangushe, wakiwa na tamaa akifa na hii dini yake kuisha habari, hatobakia hata mmoja tena hapa. Sasa Banul Mustaliq walipanga njama ya kuja kuidhuru Madina, na Mtume alikuwa na wapelelezi wake kila sehemu yanayopangwa yanafikishwa taarifa zake mapema. Na Mtume alikuwa na utaratibu, msimamo, kusema tusimsubiri adui akaja akatuvamia ndani kwetu, tumfate huko huko aliko, kwa sababu adui akiingia kivita kwenye mji watadhurika wanawake, watoto, mali na kila kitu kitateketea, wataharibu. Lakini tukapambane nao huko huko nje ya mji. Kwa hiyo Mtume alikutoka kivita kwenda kupambana na Banul Mustaliq. Fazdahama nnasu ala ma fihi, fazdahama nnasu ala ma'in fihi, watu katika watu wapiganaji waligombania na maji. Maadui wanajua mbinu za kivita, wanajua kwamba tukiwanyima maji hawa ni silaha yetu muhimu ya kuwamudu mapema, kwa sababu watakuwa wanakufa na njaa na kiu. Kwa hiyo eneo fulani tunaloenda, kisima cha maji kiko kimoja sehemu fulani, tukakae sisi kwenye kisima ili wao wakaja, sisi tayari tumeshakimiliki kile kisima, watakosa huduma ya maji. Kwa hiyo safari yao hii na mapambano yao yatakuwa ya dhiki sana, kwa sababu hatutowapa maji. Lakini na kwenye Waislamu kuna watu mahiri vile vile wepesi, wanajua haya masala ya mbinu za kivita, nao huwa wana plani vitu kama hivyo vya kiufundi. Wanasema tuwahini haraka tukakae eneo fulani, kwa sababu eneo lile kisima ni kimoja tu kiko mahala fulani, tukikimiliki sisi tunao uwezo wa kuwapa wale huduma za maji, lakini wakikimiliki maadui watatunyima maji wale, na ndicho walichopanga. Fakana mimman izdahama alaihi Jahjahu ibn Said, walikuwa katika waliogombania bwana mmoja anaitwa Jahjah ibn Said. Akhiru al-umri, akhiru li Umar ibn al-Khattab, sio akhiru, ajiru li Umar ibn al-Khattab. Huyu bwana alikuwa ni mtumishi muajiriwa wa Umar ibn al-Khattab, tukamwajiri huyu Jahjah ibn Said. Mwingine katika hao waliogombania maji Sananu al-Juhaini, Sananu al-Juhani.
Huyu halifu li Abdillahi ibn Saluli, huyu yeye alikuwa ni mfuasi wa yule raisul munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, mtu wa Madina. Rasul munafiqin, huyu ndo kiongozi wa hilo genge la wanafiki. Historia yake ni kubwa, hatutoisema hapa. Kwa hiyo walipozozana kuhusu maji, huyu mmoja yuko upande wa waumini wa kweli, huyu mmoja yuko upande wa wale wanafiki ambao ni waumini wa juu juu, lakini rohoni mwao ni maadui wa Mtume. Falatama aljahjahu Sinanan, huyu mtumishi wa Umar ibn al-Khattabi akampiga kofi yule mpambe wa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Kwa hiyo kuna muumini safi na kuna muumini fifi, waligombana. Faghadiba Sinan, huyu Sinan ambaye ni mtu wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul akakasirika kupigwa na Jahja. Wasarakha bilinsari au bilinsari, akapiga kelele ya kuomba msaada. Kapigwa mwanamme mzima, tena yuko jeshini, akaomba msaada. Wasarakha Jahja, na yule mwenzake waliokuwa wanazozana na yeye akapaza sauti ya kuomba msaada. Ya lilmuhajirin, akasema enyi muhajirin, enyi muhajirin, watu wa Maka wenziwe ambao ni wageni wote pale Madina. Huyu kaomba msaada, kaita watu, kaongeza nguvu, na huyu kaita msaada, kaongeza nguvu. Faqala Abdullah ibn Saluli, Abdullah ibn Saluli ambaye mmoja katika hawa wawili waliogombana ni mtu wake, akasema Abdullah ibn Saluli, awakad faaluha, hivi hawa watu wamefanya hicho kitendo? Muhajirin ni wahamiaji waliotoka Maka wakahamia Madina. Abdullah ibn Ubay ibn Saluli Madina ndo kwao mwenyeji, kachukia mji wao kuvamiwa, na yeye alikuwa ni mtu anayetegemea kupata heshima kubwa pale Madina. Akauliza, muhajirini wamefanya hivyo, wametupigia mtu wetu? Kama wamefanya hivyo, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, ma muthilna wa muthila haulai, yani almuhajirin, tulichofanyiwa sisi watafanyiwa hawa watu, tutawafanyia hivyo muhajirin. Illa kama qala al-aws, ila kama qala al-awwal, ila kama walivyosema mwanzo watu wa zamani, sammin kalbaka yaakulaka, mnenepeshe mbwa wako akule. Anamaanisha wale muhajirin, watu waliotoka Maka wameingia Madina, wamewafadhili, wanawalisha, wamewanenepesha, sasa wanawala mabwana zao. Tunasema kwa kweli wamesema watu wa zamani, mnenepeshe mbwa wako ili akule, akishanenepa akashiba atakula. Kwa hiyo muhajirin na mtume akiwa ni miongoni mwao ni mbwa pale Madina, wamenenepeshwa, sasa wanaanza kula waliowafadhili wakawanenepesha. Hakuishia hapo Abdullah ibn Ubay ibn Saluli akaendelea kusema, ama wallahi, ama ninaapa kwa jina la Allah, la irraja'na ila almadina, sasa hivi tuko nje ya mji hapa, ndo tumekuja kwa safari hii ya vita, lakini wallahi tukirudi Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, mwenye nguvu Madina atamtoa yule dhalili. Yani tutaikomboa Madina yetu na hawa washenzi muhajirina hawa watu wa Maka. Tukirudi tu Madina tutafanya operation, wenye nguvu wenye mji wao watawatolea mbali wale ambao ni dhalili, hawana mashiko, hawana jamaa hapa, hawana ndugu, kwa nini watusumbue? Yani anamaanisha Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, al-a'azzu nafsuhu, mwenye nguvu Madina ni yeye, sio Muhammad. Kwa hiyo kati ya nia, akirudi Madina Atafanya jambo Muhammad atoke Madina. Wabil adhal, na alikusudia kwa yule adhal Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa sahbuhu, ni mtume na masahaba wake. Hawa ndo dhalili. Mwenye nguvu ni yeye alwatani pale, na anasikizwa maneno yake, ana wafuasi wa kutosha. Kwa hiyo aliapa akirudi safari hii atamtimua Muhammad na watu wake waiache Madina. Ugomvi ni wa kawaida, watu wawili wamegombana, lakini ukapangiwa ploti kubwa ya shari kiasi hicho. Thumma qala liqaumihi, halafu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli akawaambia watu wake, innama yuqimu haulai almuhajirun bilmadina bisababi muawanatikum, haya yote mmeyataka nyinyi watu wa Madina. Abdullah ibn Ubay ibn Salul anasema yote haya mmeyataka nyinyi watu wa Madina. Innama yuqimu haulai almuhajirun, kwa hakika mmewapa ikama, mmewahalalishia kukaa mjini kwetu Madina hawa muhajirin, bisababi muawanatikum, kwa sababu ya msaada wenu. Mmewaona watu sana hawa, mmewafadhili sana hawa. Wa infaqikum alaihim, halafu munawahudumia, mnawapa chakula, makazi na kila kitu wanachostahiki, wanachohitaji nyewe mnawapa tu. Jeuri yao sasa ndo hii, wanaanza kutupiga. Walau qata'tum dhalika anhum, kama mtawakatia misaada hii ya kibinadamu, anamaanisha alomuweka muhajiri nyumbani kwake amtimue nyumbani, anampa sadaka kidogo ya kumwezesha kimaisha, akatishe huduma. Kama mtawagomea hawa, lafarru an baladikum, hawawezi kuishi, wataondoka kwenye mji wenu. Mmekaribisha watu ambao hawafadhiliki, matokeo yake ndo haya sasa wanaotufanyia. Halafu nyinyi ndo mnawagharimia, mnawahudumia. Mngekatisha huduma zenu na gharama zenu, wangeishije Madina? Wangeondoka tu. Kama kwamba ndo wanatoa agizo hilo. Indirectly, watu wa Madina wajikomboe kutokana na maudhi ya muhajirina kutoka Maka. Fasamiahu Zaid ibn Arqam, maneno haya ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul akayasikia sahaba mmoja mwenye imani ya kweli anaitwa Zaid ibn al-Arqam. Fa akhbara bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akayachukua maneno ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul akenda akamkhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumetokezea mzozo mdogo, lakini ulikuwa kama cheche. Cheche hiyo imewasha moto mkubwa, yamesemwa ya kusemwa, mengine wala hayavumiliki. Nimeona nije nikwambie, kumesemwa kadha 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 kadha. Wabalagha dhalika Ibn Salul. Upande wa pili nako taarifa hii ilipofika kwa Mtume ikamfikia mwenyewe muhusika Ibn Salul. Ibn Salul mbele ya Mtume yeye ni kama askari tu, ni raia tu wa kawaida, na ndio maana akatoka yuko kwenye kikosi cha jeshi la Mtume, akaitwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuproof maneno yake. Fahalafa, akala yamini, wallahi billahi tallahi, kaapa upeo wa kuapa, annahu ma qala min dhalika shay'an. Mbele ya Mtume kakataa, akasema wallahi, katika hayo sijasema chochote mimi, wananizulia tu. Ndo anafiki tabia yao kuapa, kusema maneno kinyumenyume, halafu ni wepesi sana kudhihirisha kile kilichomo moyoni, inakuwa ngumu. Anakutolea kitu sura nzuri, lakini moyoni kuna kitu kibaya. Kwa hiyo kaitwa kuhojiwa, ilikuwaje ukasema hivi hivi hivi? Fahalafa, akala yamini kwa jina la Allah, annahu ma qala min dhalika shay'an, katika hayo aliosingiziwa hajasema lolote. Wakadhaba Zaidan, akamkadhibisha Zaidi kwamba Zaidi ni muongo. Yule aliyopeleka taarifa ikawa sasa ni muongo mbele ya Allah. Fa unzilat suratu, Ila kaulihi taala, ndiyo ikawa sababu ya kuteremshwa hii sura, kuja kuklia hali ya hewa pale, kuweka safi. Ikateremshwa hii sura, Allah akamjulisha mtume wake kwamba huyu bwana hayo maneno kasema, na zaidi ya hayo kasema, na mengine wala huyajui huyu anayo. Kateremsha aya sura hii kuanzia hapo mwanzo mpaka kwenye kauli yake inasema, yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Yale maneno aliyoyasema Abdullah ibn Ubay ibn Salul yakateremshwa kama aya, ndo yamo yanasomwa mpaka leo kwenye hii sura. Kasema kweli. Manake ukipeleka taarifa halafu muhusika mlalamikiwaji akaikataa, weye utakuwa umo hatiani kama huna ushahidi. Kasema maneno hayo mbele ya watu wake, wanamlinda, hawawezi kumchongea wala kumsaliti. Huyu bwana yeye alikuwa peke yake, kapeleka taarifa, hana kielelezo chochote cha kuthibitisha. Kisheria angelikuwa yeye mkosa, lakini kwa sababu aya imeshuka, kapata shahidi, kapata wakili, kapata kila kitu, haki ikawa iko upande wake. Idha jaaka almunafiquna, anaambiwa mtume na Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wanafiki wakikujia, qalu, mbele yako huwa wanasema, nashhadu innaka la rasulullah, wallahi tunashuhudia wewe ni mtume wa Allah, tumekukubali mtume wa Allah. Mbele yako wanasema hivi, wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Hawana haja, Allah hana haja ya kusema kwao, anajua Allah kwamba wewe ni mtume wake, maana yeye ndo alokutuma. Sio kwamba kuthibiti utume wako lazima utangazwe na hawa. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah si ndo alokutuma, yeye anajua kwamba wewe mtume wake. Lakini Allah ambaye anajua kuwa wewe ni mtume wake, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah ni shahidi kwamba hawa wanafiki wallahi ni waongo. Maana hiyo lakadhibun ni lamul qasam, ni taukidi zote hizo. Idha jaaka almunafiquna, ay idha ataka ya Muhammadun almunafiqun, ewe Muhammadi, wanapokujia wanafiki, wahadharu majlisaka, wakahudhuria kwenye kikao chako, unasomesha, wapo wanakusikiliza mwanzo mwisho, unatamaa kama wote walioko mbele yako ni watu wako, Waislamu, waumini. Lakini wanafiki wanakuja kwenye majlisi yako, majlisul ilmi, wanakusikiliza vizuri. Wanafiki wenyewe ka Abdullah ibn Saluli wa ashabihi, kama huyu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli ana na wafuasi wake. Hawa huwa hawasikilizi maagizo kutoka kwa Mtume, wanasikiliza maagizo na wanayatii kutoka kwa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Kuna genge ndani ya Uislamu la wapinzani, lakini upinzani wao umejificha. Sasa Allah anamfichulia mtume wake siri iliyopo kwamba kuna watu chini yako sio watu wazuri na wana malengo mabaya na wewe. Idha jaaka almunafiquna, wanapokujia wanafiki. Wanafiki ni wale watu ambao undefined, hawaeleweki. Dhahiruhum maliha, dhahiri yao ni wazuri ukiwaona, waumini wanafanya ibada. Wa batinuhum qabiha, lakini ndani yao ni mbaya, siri yao huijui wewe. Watu kama hawa wakikujia, idha ataka ya Muhammadun almunafiqun, ewe Muhammadi, wakikujia wanafiki, wahadharu majlisaka, wakahudhuria kikao chako cha ilmu, ka Abdillahi ibn Saluli wa ashabihi, kama huyo Abdillahi ibn Saluli na watu wake wakikujia, qalu nashhadu innaka la rasulullah, Wanasema tunashuhudia kwamba wewe wallahi ni mtume wa Allah, wallahi tunashuhudia kuwa wewe mtume, tumekukubali. Machoni kwa mtume wanasema hivyo. Yani qalu, wanasema bialsinatihim, kwa ndimi zao, nifaqan wa riaan. Hayo maneno hayatoki moyoni, hawako serious. Wanayasema maneno hayo kiunafiki na kwa kujionyesha, waonekane kuwa nao kumbe ni waumini, lakini sio waumini kweli. Midomoni wanasema nashhadu bi annaka ya Muhammadun rasulullah, tunashuhudia kwamba hakika wewe Muhammad ni mtume wa Allah, tunakukubali. Machoni wanasema hivyo. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanasema maneno kwa ndimi zao, lakini maneno hayo yanayotoka ulimini moyoni hayako hivyo. Moyoni wanamchukia kupita maelezo na wanampangia njama mbaya za hatari, wanatamani sasa hivi alafu afilie mbali. Lakini maneno yao matamu, vitendo vyao wanaonyesha kama wanamtii, wanaukubali uongozi wake. Ndo kama hivyo wanasema nayamini, nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia hakika wewe ni mtume wa Allah. Yaquluna bialsinatihim, wanasema kwa ndimi zao maneno hayo, ma laisa fi qulubihim, kitu ambacho nyoyoni mwao hakimo, si kweli kuwa nyoyo zao zinamkubali. Qala Abu Suudi, Abu Suudi amesema katika kutafsiri aya hii, akadu kalamahum bi an wallam, wametilia mkazo maneno yao kwa taukidi mbili, wametumia an na wakatumia lam. Innaka, hiyo inna ni taukidi. La rasulullah, hiyo lam ni lamul qasam, yani wanaongea kwa msisitizo, maneno yao wameyakazia, wanaonyesha kama wa kweli vile, yanayamini yamini ndani yake, wanaapa hapa ovyo tu ili kumwaminisha mtu jambo, wamtafutie engeli ya kumweka kwenye 18 kama wanavyosema watu wa sasa, wajue la kumfanyia. Wanamlainisha kwa maneno matamu. Nashhadu innaka la rasulullah liidhanin bi anna shahadatahum hadhihi sadiratun an samimi qulubihim, lugha wanayoitumia wanamuaminisha yule wanayemwambia kwamba maneno yao haya yanatoka kutoka moyoni kabisa, hawamdanganyi, yamefungamana na uzito wa yamini, wanaapa kwamba tunakukubali wewe ni mtume wa Mungu. Wakhallasu i'tiqadahum, halafu kwa maneno haya uwasilishaji walioutoa kama ni watu wenye ikhlasi vile, wanayasema maneno kutoka moyoni kwa ikhlasi kwamba wao wanaitakidi huyu ni mtume wa Mungu. Wametamka shahada mbili, wamesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wanamthibitishia kwamba hayo yanatoka moyoni mwetu, tunakukubali wewe ni mtume wa Mungu. Wawafaru raghbatahum wa nashatahum, halafu pia wanamthibitishia mtume jinsi kwamba walivyompokea kwa dhati nyoyoni, wanampenda na wanamkubali kwa nyoyo zao safi kabisa. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, wanajikomba kwa maneno yao matamu yenye mkazo wa kiapo. Wallahu ya'lamu, hali ya kuwa Allah anajua yeye mwenyewe, hataki kuthibitishiwa na vinywa vya hawa. Wallahu ya'lamu, Allah mwenyewe anajua, innaka la rasulu, kwamba wewe kweli ni mtume wake, si ndo alokutuma? Kwani hutambuliwi kuwa mtume mpaka wakuthibitishe na wao? Allah mwenyewe anajua kwamba wewe ni mtume wake, ndo alokupa jukumu hili.
Wallahu jalla wa ala, Allah mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu, ya'lamu annaka ya Muhammadun rasuluhu haqa, Allah anajua kwamba wewe Muhammad ni mtume wake kweli, yeye ndo kakutuma, hahitaji kuthibitishiwa na hawa. Liannahu, kwa sababu yeye Allah huwa alladhi arsalaka, yeye ndo aliyekupa risala, ndiye aliyekutuma majukumu haya. Waljumlatu, sentensi hii, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, sentensi hii i'tiradhiya, ni sentensi iliyoingilia kati, yamenukuliwa maneno ya hawa jamaa, halafu Allah akachomeka kipande katikati, halafu ataendelea na kuwanukuu vijana hawa au jamaa hawa walioyasema. Ni jumla iliyoingizwa katikati. Jia biha lidafi tawahum, jumla hii au sentensi hii imewekwa hapo ili kuondoa tuhuma. Kuondoa tuhuma kivipi? Hata wewe, mie na wewe na mwingine yoyote akisoma haya maneno atasema hawa watu wasafi hawana tatizo, watu wa Mungu kabisa na mtume wanamtambua. Lakini Allah kaweka hii kuvunja ile tuhuma ya kwamba hawa watu ndio, anataka kuthibitisha kwamba hawa siwo, na sababu itatokea huko mbele. Wanadai eti wanakutambua kwamba wewe ni mtume wa Mungu kweli. Allah anajua kuwa wewe ni mtume wake. Anatafuta dhana ya kuonyesha usahihi wa maneno yao, lidafi tawahum takdhibihim fi da'wati risalatihi sallallahu alayhi wasallam. Kama hakufanya hivi Allah, yoyote ambaye angesikia haya maneno angelisema hawa watu wanaukubali utume wa mtume, wanamtambua Allah, ni Waislamu waumini, hawana shaka. Lakini Allah kawatoa kabisa katika ule uumini. Maana mnafiki ni yule yule kafiri, tofauti yao tu kafiri huwa kaji expose, mimi kafiri sikubaliani na dini yenu. Lakini mnafiki katumia mbinu ya kujificha, humjui. Lakini akifa na unafiki wake anakufa kafiri tu vile vile. Lialla yatawaham asami, ili asije akatuhumu msikilizaji wa haya maneno, anna qaulahum, asijetuhumu kwamba kauli yao waliosema innaka la rasulullah. Kuna taukidi mbili, innaka la rasulullah. Msikiaji atatuhumu hapa kwamba wakiitwa hawa wanafiki, atatuhumu wamesingiziwa, wametamka wazi maneno ya taukidi, wanamtambua mtume na wanamtambua Allah. Kwa hiyo wasije wakatuhumu kadhiba fi haddi dhatihi, wasije wakatuhumu uongo kwenye mpaka wa dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anawakomalia watu ambao wametamka shahada, wanamtambua Allah, wanamtambua na mtume wake? Kuna watu wajanja wanajua kutumia fursa kwa gharama yoyote. Mtu anaenda kwenye interest yake, hata kama itakuwa ni yenye njia ya madhara. Qala fi tashili, amesema mtu shekhe aliandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii, katafsiri hivi: wa qauluhu, kauli yake Allah alivyosema, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah anajua kwamba wewe wallahi ni mtume wake. Maneno haya laisa min kalami almunafiqin, haya siyo maneno ya wanafiki. Ndio hiyo tuloambiwa jumlatun i'tiradhiya, ni jumla sentensi imepachikwa kwa lengo maalum, imekatisha kidogo nukuu za hawa watu, Allah akapachika hicho kwa lengo maalum. Kwa hiyo anasema huyu shekhe aliandika tafsiri ya Tashil, usije ukachukulia maneno haya ni miongoni mwa maneno ya wanafiki. Laisa min kalami almunafiqin, kipande hiki si katika maneno ya wanafiki kwamba wamenukuliwa. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ukaunganisha kwamba haya yote wanayasema wao.
Hii wallahu ya'lamu innaka la rasulu ni kipande kilichopachikwa hapo kwa lengo la kutofautisha jambo. Si maneno ya wanafiki haya, ni maneno ya Allah mwenyewe. Wa innama huwa min kalami llahi ta'ala, haya ni maneno ya Allah mtukufu. Walau lam yadhkuruhu, kama Allah hakuyaweka maneno haya, lakana yuhamu anna qawlahu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, ingelitengenezeka tuhuma watu wakaibeba katika akili zao. Hii kipande cha mwisho kilichomalizia aya ingelikuwa kinakitisha msumari kwamba hawa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli na watu wake ni waumini safi, hawana tatizo. Maana ingesomeka hivi: idha jaaka almunafiquna, wakikujia wanafiki, washaitwa kwa jina baya wanafiki, qalu, wanasema innaka la rasulullah, nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia wewe wallahi ni mtume wa Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Na hayo maneno hayo ukiyaweka kwa wanafiki, kama unawanukuu, wanasema sisi tunashuhudia wewe ni mtume wa Allah, na Allah anajua kuwa wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu, pia Allah anashuhudia, anna almunafiqina lakadhibun, hakika wanafiki ni waongo. Ingelikuwa ina maana yenye utatanishi kidogo, lakini kwa sababu kaweka wallahu ya'lamu innaka la rasulu, kama kwamba anakataa sifa za hawa watu kwa mtume wake. Kwani una haja ya kusifiwa na wao? Allah mwenyewe aliyekutuma anashuhudia, anajua kuwa wewe ni mtume wake, haihitaji wao wakusifie. Lakini pia Allah anajua au anashuhudia, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah anashuhudia kwamba hawa wanafiki na kwenye wanayodai ni waongo, hawasemi kweli. Ibtalu lirisala, ibtalu lirisala ni kuubatilisha utume wa Muhammad. Walichokuwa wanakifanya wanafiki ni kuubatilisha utume wa Muhammad. Fawasatahu, Allah akaweka katikati maneno yake yale, baina hikayati almunafiqin, baina ya simulizi za wanafiki, wa baina takdhibihim, na baina ya ule na kule kukadhibishwa kwao kuwa ni waongo. Mwisho inakadhibishwa imani yao, hawa ni waongo, innal munafiqina lakadhibun. Mwanzo wamenukuliwa, wakija mbele yako wanasema tunashuhudia wallahi we ni mtume wa Mungu. Lakini hichi kipande cha kati ni kutenganisha baina ya dhana ya wanafiki kama wanavyotaka kuiaminisha kwa watu na jinsi Allah anavyowatambua, kwa sababu hawa ni waja wake mwenyewe. Kipande hicho kinafanya kazi, kimetenganisha huku na huku, msomaji asije akachanganyikiwa akawatuhumu hawa ni watu wa kheri au akamlaumu Allah kuwa kawaonea au vinginevyo. Kwa hiyo imekaa safi hivyo ilivyowekwa. Idha jaaka almunafiqun, wakikujia wanafiki ewe Muhammad, qalu, wanasema nashhadu innaka la rasulullah, sisi tunashuhudia hakika yako wewe wallahi ni mtume wa Mungu. Wanasema hivyo. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, hata kama wasipokusifia wao, Allah anajua kuwa wewe ni mtume wake. Hiyo ndo kaweka yeye Allah. Allah mwenyewe anajua wewe ni mtume wake. Wallahu, na huyo Allah huyo wanayesema wanakutambua wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu, Allah anashuhudia. Kama Allah anashuhudia, na huyo mtume naye atashuhudia hivyo, analazimika ashuhudie hivyo. Innal munafiqina lakadhibun, Allah anashuhudia kwamba hawa wanafiki wallahi ni waongo, waongo sana. Ibtalu lirisala, wanabatilisha utume wanafiki, hawautambui utume wa huyu Muhammad. Fawasatahu baina hikayati almunafiqin. Kwa hiyo kipande hiki cha maneno Allah amekiweka katikati baina ya simulizi nukuu walizonukuliwa wanafiki, wa baina takdhibihim, na baina ya kule kukadhibishwa kwao imani yao kuwa sio sahihi.
Liyazila hadha alwahmu, ili hii tuhuma iondoke kwa msomaji, aelewe kilichosimuliwa vizuri. Waliohaqaqa risala, na wathibitishe au wahakikishe utume wa huyu mtume kweli unatoka kwa Allah. Hawa wanazungumza kwa uongo, kwa kujikomba, hawamuamini kuwa ni mtume, lakini Allah kathibitisha, anajua kwamba yeye huyu kamtuma kweli, ila wanachokisema wanafiki ni uongo. Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni watu waongo. Thumma qala ta'ala, kisha akasema Allah mtukufu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah anashuhudia kwamba hakika ya hawa wanafiki wallahi ni waongo. Yashhadu, anashuhudia Allah, kadhiba almunafiqin, uongo wa wanafiki, fima adhharuhu, kwenye kile wanachokidhihirisha ndani ya maneno yao, min shahadatihim, kama vile shahada yao wanaotoa, nashhadu, anathibitisha Allah shahada yao ya uongo, wa halafihim, yamini wanayoapa ya uongo, bialsinatihim, inatoka hapa kwenye ulimi tu, haitoki moyoni hiyo. Allah anajua siri za viumbe wake. Lianna, kwa sababu man qala bilisanihi shay'a, mtu yoyote anayesema kitu kwa ulimi wake, wa ataqada khilafahu, halafu moyoni mwake anaitakidi kinyume. Ulimini asema mimi na wewe damdam bwana, kitu kimoja, usijali, hamna tatizo. Lakini moyoni asema umekwisha we, siku zako zinahesabika. Ulimi umetamka mazuri, lakini moyoni kuna tokota mabaya. Mtu ambaye moyo wake na ulimi wake haviendani, fahuwa kadhibun, huyu anakuwa ni muongo. Na hawa watu ndivyo walivyo, nyoyoni kwao kubaya, lakini ulimini wanapokuwa mbele ya watu wanajaribu kuzungumza mazuri, kujilinda, ni hirizi yao hiyo. Mtu ambaye maneno yake na moyo wake haviendani anakuwa ni muongo. Walidhharu fi mawdhi'i idhmar, na kuweka kitu dhahiri mahala ambapo ingetosha dhamiri. Kuweka kitu dhahiri mahala ambapo ingetosha dhamiri. Innal munafiqin wametajwa kwa jina, badala ya kusema innahum lakadhibun. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Ingelitosha, ingeeleweka, kwa sababu tunajua wanaozungumziwa. Lakini kawataja kwa jina, kawaainisha hasa, ndo kaweka kitu dhahir mahala ambapo ingetosha dhamiri. Lidhammihim, kwa sababu ya kuwaumbua, na maanisha ni hawa. Watasjili hadhihi sifati, na lengo jingine kuwataja. Allah anataka aisajili hii sifa walionayo, sifa yao alqabiha, ambayo ni mbaya, alaihim, sifa hii wanayo. Msiwachukulie tofauti, hawa watu ni wabaya, na hii ndo tabia yao, ni wanafiki. Kama jaat sighatu muakkadatun bi an wallam, kama ilivyokuja kuwa ile sigha ya kutilia mkazo kwa harfu ya an na lamu ile ya kuwa pia, ziyadatun fi taqriri wal bayani, vile vyombo vilivyowekwa katika maneno ni nyongeza tu ya kukitisha jambo, kulikariri kwamba hivi ndivyo lilivyo, walbayani, na kubainishiwa waliokuwa hawajafahamu. Hawa ni wanafiki, si watu wazuri hata kidogo, kuwa makini nao. Aya ifuatayo Allah akasema, ittakhadhu aymanahum junna, wanaapa hapa sana. Lakini watu kama hawa kule kuapa hapa kwao, ittakhadhu aymanahum junna, wanafanya yamini zao wanazoapa ni kinga kwao, wamejiwekea ngome. Kaapa vu. Na nyinyi mnajua athari ya kiapo, hasa ukitaja jina la Allah na aliyetaja unamkubali ni muumini, unasema madam kaapa hawezi kusema uongo, madam kaapa hana nia mbaya, madam kaapa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wao wanatumia yamini kwa kujikinga kwenye malengo yao.
Na mtu muovu, kile unachokiogopa wewe muumini kwamba hii lakini dhambi hivyo, yeye wala hakimtishi. Hapa akijua nikiapa hawa kwa upumbavu wao watakubali tu, anatumia ile yamini ili wewe ukubali, afanye daraja avuke hapo aende kwenye anakotaka, akafanye ushenzi atakaofanya. Sasa wanaapa jina la Mungu kwa sababu wanajua udhaifu wa waumini. Wanapofanyiwa hivyo watakubali tu kila kitu, hawatoweka kikwazo. Ittakhadhu aymanahum junnatan, hawa wanafiki wanafanya yamini zao hizi wanazoapa hapa ovyo kama ndiyo kinga yao au ngao yao. Yani ittakhadhu aymanahumul fajira, wanazifanya zile yamini zao za uongo, wiqayatan wa sutratan, wanazifanya kama ni kinga au ngome. Yasturuna biha, yastatiruna biha, wanajifichia, wanajistiria kwa zile yamini zao, min alqatli, ili wasiuawe. Maana wakiyakoroga wakafanya manyago yakawa wazi wazi, wataonekana hawa wasaliti sio wenzetu. Sasa ili wajikinge, lazima wathibitishe, waonyeshe sisi ni waumini, ndugu zenu katika imani, hampaswi kutufanyia kitu ambacho hafanyiwi Muislamu. Qala Ad-Dhahhak, mwana wa chuoni Ad-Dhahhak amesema, hiya halafuhum billahi innahum muslimun, waliapa kwa jina la Allah, wallahi sisi ni Waislamu, wallahi tunamtambua huyu ni mtume wa Mungu, wallahi kadha kadha kadha. Kwa hiyo kama ni Waislamu, haramu damu yao kumwagwa, haramu heshima zao kuvunjwa, haramu mali zao kuchukuliwa. Kwa hiyo yamini za kuthibitisha vitu ambavyo si kweli wanafanya ndo kinga yao. Fasaddu an sabilillah, wakishakuwa na kinga huku chini chini wanafanya njama zao kuizuia dini ya Allah isisonge mbele. Wanamkwaza mtume, wanawakwaza na waumini wengine, dini isisonge mbele. Yani leo maovu yote yanayofanyika, si kwamba watu wenye akili hakuna, si kama wakemeaji hakuna, lakini hakuna mtu mkemeaji mwenye nguvu ya kusimamia maneno yake au maagizo yake. Wale waharibifu wao ndo wana nguvu ya kusimamia maagizo yao. Kwa hiyo Waislamu wanabaki kuwa wanyonge. Kwa hiyo na wao walijitengenezea nguvu fulani kwenye jamii yao, kama hiyo ya kwamba wao ni wenyeji, Madina ni kwao na hivi na hivi. Na kwenye masala ya imani ndo kama hivyo, werevu sana, wanajua kutumia fursa zikitokea, wana hapa pa kustahiki kuwapa, watambuliwe tu kwao ni Waislamu safi, hawana mashaka na dini. Lakini vitimbi wanavyovifanya ni kuhakikisha hii dini haisongi mbele, tutaishusha na ikiwezekana tutaitoesha kabisa hapa kwetu isiwepo. Fasaddu an sabilillah, wanakula yamini ikibidi, lakini kazi wanayoifanya wanaizuia dini ya Allah isieleweke, isipate wafuasi. Hao walioikubali ikiwezekana watoke. Kwa hiyo ni Waislamu wanawafanya Waislamu wasiishi Kiislamu. Famanau nnasa anil jihadi, wakati mwingine Mtume anatangaziwa uadui, kuna maadui wanajiandaa, wanataka waje waivamie Madina. Hawa wanafiki walikuwa wana play role kubwa sana kuwasaidia wale maadui wa Mtume waje Madina wafanikishe walilolikusudia, na wanawazuia hawa wanaoambiwa askari wajiorodheshe katika kwenda kufanya mambo ya ulinzi, msende msende. Mtume anawatoa watu, twendeni tukalinde mji wetu na watu wetu. Wao wanawaambia watu hamna haja ya kufanya hivyo, msimkubalie, msishiriki, msijiorodheshe. Wanawafanya wagome. Sasa huyu anaamrisha, huyu mwingine anakataza jambo hilo hilo moja. Fanya hivi, mwingine anambia usifanye. Nenda, anaambia usende. Ni katika kazi walizokuwa wanazifanya wanafiki. Mara nyingine kama kwenye vita vya Uhudi, Mtume katoka na jeshi lake la watu 1000. 1000 hao 300 walikuwa ni wanafiki, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Na keshakaa vikao vya siri na hao maadui wa Mtume Keshawaambia nitafanya kitu fulani, mkija mimi nachomoka na watu wangu niwatie udhaifu. Kwa hiyo watu 300 wametoka wakabaki 700. Adui ana jeshi la watu 3000. Huyu mtume ana jeshi la watu 1000. Katika 1000 300 wakaanguka njiani, wakapotea kusikojulikana, ili wakapigike huko. Habari kubwa. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, yamini wanazifanya ni kinga zao, waonekane ni Waislamu waumini, wasibughudhiwe, wasichukuliwe hatua. Lakini ndani kazi wanayoifanya ni kudhoofisha juhudi ya mtume anayotaka kuiendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Famanau nnasa anil jihadi, wanafiki hao walikuwa wanawazuia watu wasishiriki jihadi ili wamdhoofishe mtume akapigwe huko na jeshi lake, wapungue. Wa anil imani bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pia wanafiki walikuwa wanafanya juhudi kubwa ya kuwahamasisha watu wasimuamini Muhammad kuwa ni mtume. Wenyewe wanakula kiapo, wanatetea na wanalinda shahada yao, lakini wanafanya kampeni ya kuwaaminisha watu Muhammad sio mtume, msimkubali. Qala Tabari, Tabari amesema aradu an dini llahi, hawa watu wao wenyewe ile dini ya Allah walikuwa wameikataa nyoyoni kabisa, haimo, lakini kuikataa waziwazi haiwezekani, watauawa. Subutu waritadi, yani siku hiyo hiyo wanauawa. Kwa hiyo wanajua nguvu ya Muhammad Madina ni kubwa, ana wafuasi wengi, wanampenda, wanatekeleza maagizo. Tukiyakoroga hapa tumekwisha. Ndio sababu ya kufanya unafiki wao. Lakini walikuwa ni maadui wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuia watu wasende jihadi, wanawazuia watu kusilimu, wasiamini dini ya Muhammad. Alladhi bu'itha fihi nabiyyu ba'atha fihi alladhi ba'atha bihi nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. Wanazuia dini ya Allah ambayo dini hii Allah ndo kamteua huyu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama aje aipiganie, ailinganie, aiendeleze. Wa shari'atahu allati, pia wanaizuia sharia ya Allah ambayo sharaaha li khalqihi, Allah ndo ameiweka sharia hii kwa ajili ya viumbe wake. Pia nao wao wanafiki walikuwa wanaipiga vita. Waqala Ibn Kathir, na Ibn Kathir mwanachuoni mwingine naye amesema kwenye tafsiri ya aya hii, innal munafiqina, hakika ya wanafiki, ittaqau nnasa bil imani alkadhiba, walijikinga na maamuzi ya watu kwa kudhihirisha imani ya uongo. Wamewaaminisha watu sisi ni waumini wenzenu. Kwa hiyo watu hawawezi kuwachukulia hatua. Yakitokea makosa yanayoonekana wanaona ni makosa ya kibinadamu, lakini ni Muislamu mwenzetu kateleza. Kwa kosa hili hastahiki kuuawa, kwa kosa hili inabidi apewe nasaha, nasaha zenyewe hazikubali. Kwa hiyo walikuwa wanatumia yamini ndo kinga, kama aya ilivyosema, ittakhadhu aymanahum junna, ile mbele ya waumini na kuwa kwao wao ni hirizi, kinga, wasidhuriwe. Faghtarra bihim man la ya'rifu jaliyata amrihim, kwa zile yamini zao na mambo ya kujionyesha, wale watu wageni na wao wasiojua usiri wao undani wao walikuwa wanadanganyika, wanawaona hawa ni masahaba wa Mtume, ni Waislamu wenzetu. Faatakadu, kwa hiyo wenyewe walikuwa wanaitakidi annahum muslimun, yani wale watu wengi waliokuwa hawawajui wanafiki vizuri, faatakadu, walikuwa wanaitakidi kwa yale wanayowaona nayo, annahum muslimun, hawa ni Waislamu wenzetu. Wahum fil batin, lakini watu wenyewe siri yao nyoyoni mwao, la ya'luna alislama wa ahlihi khabala, Uislamu na Waislamu hauna nafasi hata chembe katika nyoyo zao, hawawathamini na hawawapendi hata kidogo. Waislamu wanawatambua wao ni wenzao, lakini wao Waislamu wanawaona ni maadui zao, hawawapendi hata kidogo. Sasa unakaa na mtu anatabasamu mbele yako, Maneno yake mazuri akisema unampenda, lakini anakula kivuli. Akipata fursa anaweza akakutoa duniani bila wewe kujua nani kakuua au kakuulisha. Walikuwa wanasababisha madhara mengi sana kwenye maisha ya Waislamu Madina. Fahasala bidhalika dararun kabirun, kwa sababu wamejificha ndani ya jamii ya Kiislamu, Waislamu hawawajui, yalipatikanwa kwenye jamii ya Waislamu madhara makubwa. Wanafiki hao machoni kwa watu ni Waislamu, tunawaona wenzetu, lakini walisababisha kwenye maisha ya Waislamu madhara makubwa. Ala kathiri minan nasi, madhara hayo waliwafikishia watu wengi. Sijui kama kulikuwa kuna watu wasiojulikana wakati huo, lakini madhara kwenye jamii ya Kiislamu, matukio ya ajabu ajabu yalikuwa ni mengi. Waweza kuamua tu tupunguze idadi ya wafuasi wa Muhammad, basi ikawa vifo vya ajabu ajabu vinatokea. Nani kasababisha hajulikani. Ni watu ambao wamo miongoni mwenu, lakini hamuwajui undani wao. Nyinyi mnaona wenzetu, watu wetu, lakini wao wanalao nyuma ya pazia. Innahum saa ma kanu ya'malun, hawa watu ni mabaya waliokuwa wanayafanya. Innahum, hakika ya watu hawa, saa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Wanajitangaza Waislamu na wanakula yamini ikibidi, lakini wallahi si watu wazuri hata kidogo. Qabuha amaluhum wa sani'uhum, matendo yao na kazi walizokuwa wanazifanya ni mbaya mno. Liannahum, kwa sababu yudhhiruna bimadhhari liman, wanajidhihirisha mbele ya watu, wanajitokeza kwenye utu utokaji wa kiimani, wanaonekanwa waumini. Wahum min ahli nifaqi, lakini wao ni watu wa unafiki, wal isyani, na kuasi amri za Mungu na mtume. Mungu na mtume hawakubaliani nao. Fabisat a'maluhumul khabitha, kwa hiyo amali zao mbaya mno walizokuwa wanazifanya. Min nifaqihim wa imanihim alkadhiba, kutokana na unafiki wao na ile imani yao feki, imani yao ya uongo. Wanajitangaza waumini, lakini ni imani ya uongo ambayo inasababisha madhara wakati wowote kwa waumini, hata kwa mtume wao pia. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni mwingine huyu Sawi, wasaa, na hili neno alilolitumia Allah hapa saa, neno hili Sawi anasema hii saa kabisa, neno saa ma kanu yaamalun ni sawa sawa na neno bisa, lina maana moja, ni baya mno au mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Fi iradati dhammi, inatumika saa kwa kukusudia kumuumbua mtu muhusika wa jambo lake. Wa fiha maana taajub, pia likitumika neno hili saa lina maana ya kukutaka wewe utaajabu, ushangae. Ataajub, kwamba inastaajabisha sana katika jamii ya watu kuona watu wenye akili zao timamu wana tabia mbaya kama hii, wewe ushangae. Wataadhimu amrihim, halafu pia ujue jambo wanalodili nalo ni kubwa. Hawa watu wana hatari kubwa kwenye maisha ya jamii ya watu wenye ustaarabu. Taadhimu amrihim inda samiin, jambo lao likisimuliwa kwa lugha hizi, wale wasikilizaji wanaosimuliwa watajua kwamba hapa pana makubwa yamefanyika. Kwa hiyo Madina, Maka kulikuwa kuna ukufuru na imani. Ukiamua kusilimu uwe mwanamme kweli kweli na ujipange, ujue yatanifika ya kunifika. Lakini watu walikuwa wanasilimu hivyo hivyo kwa gharama kubwa, na anayeamua sina haja na Uislamu haoni aibu kutangaza ukafiri wake. Hakukuwa na unafiki. Kama ni Muislamu Maka ni Muislamu kweli kweli, na kama ni kafiri anakuwa ni kafiri wa wazi, yuko kweli kweli, muwazi tu.
Lakini Madina ndo kulikoanza mambo haya ya unafiki, kukawa na watu makundi matatu kama yalivyozungumzwa kwenye Suratul Baqara: muttaqun, alkafirun na munafiqun. Kutokana na muda kuwa mrefu, tutasoma mpaka hapo leo. Tutakuja kuendelea kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Idha jaaka almunafiqun, wanapokujia wanafiki, ewe Mtume, qalu, huwa wanasema, nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia hakika wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah anajua kwamba hakika wewe ni mjumbe wake. Wallahu yashhadu, lakini jingine analolijua Allah, wallahu yashhadu, Allah anashuhudia pia, innal munafiqina lakadhibun, hakika wanafiki ni waongo. Allah anashuhudia hawa ni waongo. Ittakhadhu aymanahum junna, wanafanya zile yamini zao wanazoapa ni ngao yao ya kujikingia na maafa na kutuhumiwa vibaya au kuchukuliwa hatua. Wanaapa ikibidi ili wabakie salama. Fasaddu an sabilillah, lakini kila wakiachwa salama kazi yao inaenda chini, wanaizuia dini ya Allah. Hawa wanafanya juhudi dini isonge mbele, kuna watu kwenye jamii hiyo hiyo wanaizuia dini. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika hawa ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya, wanafanya mabaya mno. Tumesoma aya mbili leo hizo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, kuna siku moja hapa Shinyanga, amekuja bwana mmoja anakojoa akiwa wima, alafu suruali yake huko chini inarudishika, lakini bwana alafu mkojo wake kwenye suruali yake kabisa. Basi akakimu sala zake akazi yake, lakini ilipokuja kuingia msikitini, wewe ukamkuta anakimu sala. Sasa hapa swali langu ni hivi: je, yule atakayeswali nyuma ya msikitini anaingia au vipi? Na swala langu la pili, vipi sala yetu na jamaa yetu?
Yeye alikimu sala halafu ndo akawa imamu.
Ndo akasali imamu, ndio imamu akasali na ikiwa nyuma imamu, yeye hakuwa imamu, iko nyuma ya imamu.
Tunachukua dharura ya kwamba mjinga hajui. Yeye hajui hicho kitu alichokifanya. Si unajua wengine wanakuwa wenye kwenye kazi zao wakistafu ndo wanakuja msikitini, anakuwa yeye muadhini, wakati mwingine anakuwa imamu, hajasoma hata babu majaa, kwa hiyo hajui. Sasa ni kumuita pembeni ukamuelewesha. Ukiona tena anang'ang'ania mambo yake, ndo utachukua hatua za ziada sasa, kwamba anafanya kwa makusudi. Lakini mwingine anakuwa hajui. Mwingine anajua ukishatia udhu asubuhi basi wewe kutwa unasali tu sala zote. Jela huko nimekutana na mtu kasali, halafu kaenda zake kulala, imefika sala nyingine kaamka, kaenda zake chooni, katoka chooni, watu washasimama kwenye safu, naye kaja kwenye safu, kwa sababu mbona hujatia udhu? Si nilitia asubuhi. Sasa hapo hamna kitu, uko madrasa haipo hapo, hajui chochote. Sasa tunachukulia dharura. Kwa hivyo kabla ya kumtia kwenye unafiki, hizo daraja kubwa. Wao wanaosifiwa hivi unafiki sio wajinga, wamesoma, wanajua kila kitu, wana dira yao wenyewe, wanaenda. Sasa wengine ni ujinga tu, unakuwa umetamalaki katika practicing ya mambo yetu ya kawaida. Tunaelimishana inshallah.
Kuna jengine? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.